Ojini nilikupenda we, ona kutoka moyoni we, nikupeleke kukaya we, kwake baba na mama we. Oh, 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 oh. Zoni biti anakupenda we.
Na mtazamaji wetu wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa cha Nanyenje Manga na Nje Pwani. Upo na mimi mwana Nanyenje Manga Amina Ali, bila kuwasahau wadhamini wetu wakubwa kabisa AM Shoppers Mini Market ndio ameniwezesha kuwa hapa leo. Na leo katika kipindi chetu nitazungumza na kungwi wetu wa enzi hizo Bi Mwanashulu kuhusiana na swala zima la malezi ya watoto kwenye upande wa kimila na desturi. Karibu sana uungane nami na hii ni Mtwara Online TV. Mtazamaji wetu wa Nanyenje Manga na Nje Pwani, kama nilivyoweza kuambia kwamba leo nitazungumzia swala zima la malezi ya watoto kwenye upande wa kimila na desturi kwa kushirikiana na kungwi wetu hapa Bi Mwanashulu. Karibu sana Bi Mwanashulu.
Asante dada Bi Amina, Mungu akatujalia tukakutana leo na Nyenje Manga kushukuru mbele ya Mola wetu. Malezi ya watoto wadogo enzi zetu tulipokuwa vijana na sisi, maana sasa hivi mtu akituona anafikiri sisi tumezaliwa hivi hivi, kumbe sisi tumezaliwa na sisi tukafanya yetu na mpaka kufikia sasa tupolipo. Bwana, mtoto mdogo unapomlea na wakati unapoolewa, kama tuliolewa sisi miaka na 50 na kuendelea, ilikuwa huwezi ukatangaza mimba umpata shaolewa na mumeo, alafu una mimba miezi miwili mitatu minne, unapita unaeleza basi mimi leo amenipita.
Kwa hiyo ilikuwa haitakiwi kabisa, yani useme kwamba mimi jamani, mimi ni mjamzito, hata mama mkwe wangu nisimwambie.
Haitakiwi kabisa.
Mama mzazi,
Mama mzazi yule ni lazima. Kwa nini yule umfiche yote?
ila watu wengine
Watu wengine kama jirani, shangazi anakaa wapi sijui nini, huwezi ukawaeleza tukio lako ulilo nalo, kitu kama hicho kilikuwa hakuna. Lakini leo maana hasidi huwezi ukamjua. Hasidi anaweza akawa mpaka shangazi yako, bibi yako, akakufanyia roho mbaya bila kujua kama nani kafanya.
semaga ile sentensi ya mbaya atoki
Na kwa hivi ulezi wa zamani tumelea watoto, unaweza ukamkuta mtoto ana miezi kama 4 shingo haijakaa.
sasa hivi.
Sasa hivi
Nini sasa?
yale malezi ya kizamani yale hawataki. Mtu utamwambia wewe huyu mtoto, kwa mfano sasa hivi ukimwambia mtu mtoto mkogeshe maji makubwa, hawezi akajua,
Elewi maji makubwa ni
ajui ni nini yale ni maji makubwa, ni lazima yule mtoto akogeshwe, mveshe tai wakati analala, shingo yake
hajui mambo ya tai.
ajui. Leo sisi tulieza zamani hakuna tunachokijua, na akija mtu akisema nifanyie hiki, we mwenyewe mama mtu umfanye, mimi nitamfanya.
Sasa Bi Mwanashulu, kwa mfano, unajua kwenye hizi mila na desturi pia mtu mwingine amejifungua mtoto wa kike, mwingine pia amejifungua mtoto wa kiume. Sasa kwenye hizi mila ambazo tunapaswa kuwafanyia watoto huwa zinatofautiana kwamba labda na mtoto wa kiume natakiwa nimfanyie nini? Ehe, na mtoto wa kike nimfanyie nini?
Haya yapo, si unamweleza tu yule mama mtu sana akili zake, unamweleza 1 2 3, huyu wa kike 1 2 3.
Sasa kwa mfano kwenye mtoto wa kiume, vitu gani unavyotakiwa kumfanyia yule mtoto ili awe mkaka kweli kweli?
Hapa tulipo nikikwambia niweze kuvitaja kwa jina, litakuwa mwingine ndo ameshapata funzo humo, hataki kukubalia watu. Lakini ile mtu unamweleza moja kwa moja, akikuchukulia kusema nilisikia ndani ya redio akisema yule bibi bomba. Aha. Sasa akisema bibi bomba, akisema hivi, basi mimi nachukua yale, anaona anafanikiwa. Lakini mtoto wa siku hizi muite umweleze, hakuelewi. Ila yule anayekuja mwenyewe mpaka pale, bibi bomba, eh? Mimi naomba mwanangu shingo mpaka leo siku unapata mwezi wa 4 wa 5 haijakaa. Basi ujue eh.
Kuna 1, 2, 3, 4, 5, shingo ikae. Wiki 2 tu mfanyie basi, maliza kote.
Kwa ndio maana unakutana labda na wabibi, mmekutana labda kwenye msiba au sokoni umebeba mtoto. Mbona mwanao mpaka leo shingo haijakomaa? Ina maana hujamvesha tai?
Anaweza akasema tai mimi sijui, kumvesha tai mimi sijui. Sasa pale unamweleza
Au labda mbona mtoto wako wa kiume humkamii? Kila siku nakuona unamuogesha tu humkamii.
ana uzito. Yani mtoto unapombeba awe na uzito, yani ndo unamlea kimila na desturi. Si madhali nimemzaa mwanangu kumkogesha kuntia poda, haya lalapo, haiwezekani. Mtoto mara nyingi wanaendelea mpaka wakawa viwete, na mwingine shingo basi anaweza akakaa mpaka mwaka shingo haikai. Lakini ukiwauliza hawataki, wanaogopa.
Mwambie umri bado.
Acha ya umri. Asema mambo mengine unayetuambia Bibi Bomba sasa hatuyawezi hayo. Hivi kweli uyawezi mtoto kumvisha tai uliyevaa wewe mwenyewe ukavua ukamvisha? Pana gani?
Mkamia nako tabu.
Si inaonekana wewe mjinga. Sasa mimi ndo nawaeleza ndugu zangu wote na watoto wanezaliwa sasa, maana kipindi kile mbali, kipindi kile bwana, mwisho unakwenda hospitali jirani hajui kama unakwenda kujifungua. Lakini leo unajua kuweka kama la mganga, jamani, leteni uji na ndo nakwenda kumzaa, sijui akawa kike. Usiseme hivyo,
Kweli wa siku hizi wanajua
wanajua
na washajua tayari na mtoto gani hivyo.
wanakokwenda kutizama mahospitalini. Lakini ndio, lakini na mila na desturi lazima iwepo, na ndio maana watu wamesema la kesho aliume mgongo, lineuma mgongo la sasa hivi.
Tuje kwenye swala lingine pia Bi Mwanashulu, kwenye swala hili la malezi ya mtoto kwenye upande wa kimila pia na desturi. Kuna ule umri wa kuanzia tuseme mtoto ni mchanga na siku 1 mpaka hii miezi 6. Pale ndo tunasema kwenye umri wa kumkomaza mtoto. Je, ni kweli kwamba uchafu huwa unamkuza mtoto? Kwa sababu mabibi zetu wengi wa enzi hizo ambao wamezaa enzi hizo mpaka wametukuta sisi, utasikia labda wanakwambia mtoto anakuwa kwa uchafu. Huwezi kwenda nyumba ya mtu asubuhi ukamwambia naomba nimshike mwanao kabla hajaoga. Kwa nini?
Unavyolala naye wewe kitandani, mengi unayemfanya yule mtoto ya kutokea kwenye mwili wako. Sasa kama ya kutokea kwenye mwili wako, huwezi ukamkabidhi mtoto asubuhi asubuhi, mtoto hajakoga. Ile ipo mpaka hivi leo, wenye kuelewa wanaelewa na asielewa basi. Kwa hivi hicho kimekaa kama kawaida. Si mtoto kumtoa kitandani ukampa itiari, kimwambia bache nitwae na nawe awe nene kwa na hujamkogesha, hujampaka mafuta, hujamvisha nguo.
Ana uchafu hapo.
Hayo yapo.
Na ni faida zipi labda Bi Mwanashulu tunapowakuza watoto kwenye hizi mila na desturi zetu ambazo zipo tangu wakati huo mpaka kufikia hivi sasa? Lakini kwa sasa imekuwa ni ngumu sana kwa sisi mabinti ambao tunapata watoto kwa kipindi hiki kuziendeleza zile mila ambazo bibi zetu walikuwa wanazifanya tangu kipindi hiki.
Wale mabibi wakijua, na ndio maana watoto tuliyezaa sisi wana akili za kuzaliwa nazo, na watoto hawa tulie nao sasa sisi tunawaita wajukuu, wana akili za kisasa,
Hawawezi kukubali hayo mambo kabisa.
hawakubali, hawana.
Umemshika mtoto wake unamfinyanga, mama utamuumiza mwanangu, muache.
Kuna mtoto hapa mimi niliwahi kumchukua mtoto wa mjukuu wangu, bibi mtembeze. Kumbe anakotoka naye mtoto anamtembeza kinyume nyume. Hivi mtoto kinyume nyume utakwenda?
Haiwezekani. Asiyejua
Nimemsimamisha pale sasa, namfanya atembea nijie mie. Ndio kwanza ananiacha mimi mikono, anatembea kinyume nyume, anakwenda dakika kama ameichukua miguu kama minne, amenyanyua na nikimuuliza sasa, mimi sijui kama mtoto anakwenda mbele. Wewe mwenyewe unaenda hapa, kwa nini wewe mwenyewe urudi nyuma?
kinyume nyume ni ile labda mtoto amesimamishwa alafu mama unamuita kwa kuja hivi, si ndio?
Yeye anaenda kama hivyo alivyokaa Bwana Mohamed kwenu, ndio anakwenda kwenye vitu hivi, nda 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 kinyume nyume. Sasa hii si habari ndefu kwa kweli. Nilimsema kamba unataka kunitia kilema bila sababu.
Na kwa nini Bi Mwanashura unahisi labda kwa sababu gani watu wamekuwa wagumu sana kuzifata hizi mila? Je, sababu ndio huo unavyozungumzia kwamba pengine ni wivu, muda mwingi watu wanautumia kwa waume zao, au ni ile dharau tu kutotaka kabisa kujihusisha na hizi mila na desturi?
Mimi naona dharau,
Sio wivu.
sio wivu. Maana wivu kama vile unamwambia mtengeze mtoto awe kamilifu,
Sasa si huo muda wa kuutumia kutengeneza mtoto, anaona huu muda nikikaa hapa nianze kumkamia mtoto, kumchua na mafuta ya nazi baba na nini tena, huo muda na mimi hapa hapa.
ndo akujali wewe kumwambia yale unayomwambia yeye hana haja. Yale unayomwambia wewe hana haja, yeye akishankogesha kuntia bizari, kuntia ndimu, kumfanyaje, kumlaza pale. Haya, baba mtu kaingia saa 7, domo limevimba. Akimuuliza umenunia nini? Kwa nini umerudi saa hizi? Mimi nalea mke wangu, namlea bwana mdogo akue. Sasa kulea ndo urudi saa hizi, siku nyingine sifungue. Na usifungue, mimi nitalala hata nje. Lakini mimi tumlee huyu bwana mdogo akue.
Wanaume yani wanafanya vile ili mtoto akue, hataki kumharibu yule mtoto.
Nizaa watoto 10. Watoto 10 kwa wanaume wawili. Wanaume wawili, mtoto wa mume wangu wa kwanza wa harusi yangu na wa pili wangu.
Yule mwanamwali kabisa.
Niko mwanamwali na harusi waliko.
We.
Kabisa dada, ninapokuambia. Na tambala limetoka Zanzibar, mimi nimechukuliwa hapa mwali tu na mkola mwali wangu safari Zanzibar. Siku ile ile bwana yo kufika anasema silazi damu. Lazima leo niwe na mke wangu.
Bwana Bi Mwanashura, tusiwape utamu zaidi. Unajua hiki kipindi cha malezi ndo ndoa nyingi huwa zinakuwa na kashikashi. Mwanaume tena pale hawezi kukaa huko busy, umeconcentrate na mtoto, unanuka tena maziwa, na hiki kipindi ndo watu wengi usafi unakuwa ni mgumu. Nguo imeloa maziwa, uko busy na mtoto. Kwa hapo baba lazima asikae, lakini sasa unawatetea unasema kwamba wao wanafanya nini? Wanalea watoto.
Hii mimi wanaume katika wake wako 100 tunawapata 30 wenye moyo kama huo unaosema.
Wakupe ile nafasi ya kumlea mtoto vizuri. Lakini wengi wao ni wasumbufu.
Wengine wana usumbufu. Tena usumbufu wenyewe wa kuita watu.
Umlaze na niliwe haraka.
Hicho kitu hicho kipo, na ndio maana nusu nawatetea na nusu siwatetei, kwa kutegemea yule mwenyewe kishalizia yule mama mtoto. Na ukiwa mkali mimi nalea mwanangu bwana lao anyanyue mguu. Ha? Yule atakuona we mbaya. Sasa ndo hata akija saa 6 saa 7 wewe utashindwa kumfungulia kwa kutegemea wewe unataka aharibu yule mtoto. Chitumbo mwana kanambo wena wena chitumbo. Mtoto yule awi na afya na wala akili zake
Anakalia mgongo.
Akili zake kichwani yule mtoto nakuwa kama pungwa. Hana akili za kutosha.
Jamani, tunaendelea kuzungumza na kungwi wetu Bi Mwanashura. Anakuambia wa baba wanawapa nafasi wanawake zao ili wafanye nini wapate kule, lakini nyie tena mnakuwa na wivu. Mume wangu mpaka sasa hivi hajarudi. Nakupa Nafasi ulee mtoto akue vizuri. Ehe, sasa Bi Mwanashulu, kwa kumalizia pale, ni kipi ambacho unawaambia mabinti wa kileo, akina mama ambao wamejisahau, lakini na kuna mabibi pia ambao wamekuwa wanasita kukaa chini na wajukuu zao kuwaambia kwamba bwana, mtoto unapomzaa kuna moja, mbili, tatu ambazo ni mila na desturi zilizokuwa tunazifanya sisi mpaka nyinyi mmekuwa. Unawaambia nini sasa?
Mimi nadhani wananisikia na waliewepo wengi wananijua. Kama bibi yule ana 1 2 3 4 5, si kwenye kulea watoto, si kwenye kumlea mume, yote yanachanganyika. Maana usijifanye wewe madhali una mume una mtoto, hujali kufua nguo ya mume, hujali kufanya kitu cha mume, yaani wewe uko bize tu na mtoto. Hapana, wewe utakuwa mtu wa mlezi wa watoto pamoja na mumeo. Sasa yule mume wakati amekuzalisha wewe, yule ndo unamuenzi kama mtoto au kama mwanao. Sasa ukisema lia wewe hapo hapo, ukilia kwani unalia tumboni, ufanyaje kufanyaje? Na yule bwana yuko pale anaona wewe silimali nyingi una upande wa mtoto, roho yako yote inakwambia wewe uwe free tu, ili muwe saa zote panya na nkongo. Panya na nkongo vina faida. Kwa hivyo watoto duniani hapa tulipo, wanenisikia, naomba wawe na heshima nao watoto pamoja na Mungu mpaka.
Nadhani wamekusikia bwana.
Asante.
Shukrani sana. Na mtazamaji wetu wa Nanyenje Manga na Nje Pwani, umeweza kumsikia kungwi wetu Bi Mwanashulu, ametupa ABCD kuhusu maswala mazima ya kulea mtoto kwenye mila na desturi. Faida ni nyingi jamani, tujitahidi sana kuzifata mila zetu, tusizisahau. Na hii ni Mtwara Online TV, ulikuwa na mimi Mwananyenje Manga Amina Ali, bila kuwasahau wadhamini wetu wakubwa kabisa AM Shoppers Mini Market ndio ametuwezesha kuwa hapa leo. Chao.